Alikuwa amerejea akiwa na majeraha, alafu tayari kocha anaendelea kumwangamiza. Ngumu mchezaji angeweza toka na kusema hilo. Afu yule professional, kumbuka, sio hao waropokaji waropokaji, anajitambua. Mwisho wa siku ilipotokea ile mechi ya mwisho akaomba kabisa, jamani, mimi naumwa. Yanga ikiwa katika hali gani? Umeelewa vizuri eh? Yanga ikiwa katika hali gani? Huwezi kuona unasemaje umahiri wa Mudathir Yahya Abbas kama Aucho hajatulia. Never ever. Huwezi kumuona Aziz Ki huyu anayepiga through balls sahihi kama Aucho hajatulia. Yaani lazima uwe na mtu ambaye anawafanya wenzake wawe mahiri. Bangala, Aucho, double pivot, Faisal Salum Feitoto Abdallah yuko juu. Mwanzo anayekumbuka lile jiwe lile.
Kumbuka.
Beauty, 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 beauty. Mimi nakutajia midfield tatu: James Kotei, Jonas Gerard Mkude, Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka. Lazima ujaze pale juu.
Mwamba wa Lusaka.
Lazima uwe na midfield tatu dunia ya leo. Ndio utaona faida ya wing back. Lazima beki zako zitavuka assist 4-5. Lazima beki zako zitavuka assist 4-5. Mwaka jana Lomalisa kavuka assist 4, Kibabage kavuka assist 4, Yao Kouassi Attohoula assist 7. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe kuvuka 4-5 wakati wa Simba ina mafanikio ilikuwa very easy, yeye na mwenzie Shomari Kapombe, Baba Esther. Yaani hiyo Zana Coulibaly alikuwa na assist tu. Una James Kotei, Jonas Gerard Mkude, juu una Clatous Chota Chama, Triple C, mwamba wa Lusaka. Kachoka mpaka kuitwa MVP za kutosha. Huwezi tutaongea nini hapa kuhusu football kama una midfield tatu, mbili ambazo zina uwezo wa kuzuia vizuri na kuwa na nidhamu ya kuwalinda mabeki wakati na kuwide kidogo wakati timu inatoka, kuwafanya wale wingback wale mabeki wale kina ndo hawa leo hii mnaona anateseka mtu kama Trent Arnold. Trent Arnold anaweza kapitwa hata na mimi saa hii kwa sababu alishindwa kumkaba Elanga, kamshindwa Garnacho, kamshindwa Dalot, kamshindwa Rashford. Lini aliwakaba hawa? Kwa sababu hawana leo yule Fabinho. Lazima uwe na namba 6 mwenye uwezo wa kwenda huku au huku, na namba 8 zinaweza kustretch, wana stretch wale, umeelewa? Lazima ustretch kuwafanya mabeki wakati wawe comfortable. Khalid Aucho akiwa na hali mbaya kiafya, lazima ukacommit foul ambayo itatoa kadi nyekundu kwa Baka.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Turudi hapo kwa Aucho uliposema. Umesema kuwa na viungo wawili namba 10 inaweza kufanya kazi vizuri zaidi.
Comfortable.
Okay, huku kwa upande wa Simba tumeona kwa viungo vyao. Tunaona namba 10 sasa hivi inawasha moto kweli kweli. Vipi kwa upande wao pale? Wameshakamilika. Namba 6 washaipata kama inavyohitajika na kimekuwa kilio cha wanasimba.
Kwangu mimi bila Ngoma, Kagoma ataonekana tu anapiga firimbi. Nilitoa orodha ya vitu vitatu walivyonavyo hao wote watatu. Huyu mmoja ana exposure, experience na uwezo. Namzungumzia Fabrice Luamba nani? Ngoma. Huyu mmoja, na nianze tena, ana potential, ana uwezo na utayari, yani umahiri, mpambanaji. Huyu ndio aliyepiga pinpoint pass iliyomkuta Dennis Kibu Dennis Prosper. Tuko sahihi? Benjamin Stadium, si ndivyo?
Tuko sahihi, yeah.
Pinpoint alipiga nani?
Kagoma.
Alikuwa apigi Mkude zile pinpoint.
Apige sana Mkude.
Mtalia, yani hakuna kuchora. Yani mpira wa miguu bro hauna story za kupepea pepea. Yani hizo Jonas alikuwa anafanya anavyotaka kwa sababu alikuwa na mtu thabiti ambaye alikuwa ni James Kotei.
Wale wanaosema Chama ameshuka, sio kama ameshuka, ila ni Chama.
Nani? Ana viungo viwili thabiti.
Kwa Yanga hamna viungo.
Sasa hivi si wameanza kudominate na Chama mgonjwa.
Yeah.
Chama amecheza lini tangu amerejea kuwa na fomu? Hayupo. Hivi ipi ilipofikia saa hii Yanga ilivyoanza kurejea hivi. Sasa hivi walivyoanza kurejea hivi Yanga, alafu ukawawekee Chama juu.
Tutanuniana wakati tunatoka tunahojiana na speed hiyo aliyokuwa nayo yake. Wewe umesahau Chama alifika mbele akaenda kumsubiri yeye Pacome ampe afunge. Au hujaiona ile gusa achia ile goli? Sasa
Kwa Chama na ua.
heshima ya Chama msiikosee. Chama alikuwa anafananishwa na mtu yote anayekuja kwenye nchi hii. Tayari ameshakwisha tuonesha sio tu ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Yule ni mchezaji ambaye ni top 8, top 5 kwa contribution ya magoli na assist Afrika nzima tangu dunia kuumbwa. Hebu kuweni na adabu. Huyu ni mtu ambaye anapambana na kina Samatta kwenye namba za Afrika. Please. Tunazungumzia Samatta ambaye mchezaji bora wa Afrika mwaka 2015 16. Tunataka tumuongelee Ahoua hapa. Guys, are you serious? Clatous Chota Chama. Yaani nikae mimi just in case kamera tatu hizi nijadili Chama na Ahoua. Ah, mniheshimu kidogo basi.
Pengine hapo just in case Elie Mpanzu ameonekana kufanya kitu kwenye mchezo dhidi ya Foxien.
So level yangu hiyo. Mimi sio mshabiki maandazi.
Namuona Elie Mpanzu kama mwalimu anampa dakika kadhaa hivi. Alikuwa anampa dakika 70 mpaka kwenye dakika ya 75 hivi. Kuna kitu ameanza kugain kama alivyosema mwalimu.
Yeah, na wachezaji wa aina ya Elie Mpanzu ni machachari ambao wakikop na timu wenzao vizuri anakuja kuwa hatari. Ana uchezaji wa kina Bernard Morrison, ana uchezaji wa kina Pacome hao. Sijui kama naeleweka vizuri. Yaani ile style, playing style yake ni mtu ana drive mipira, ana kasi, anaweza kupiga nje ya box, anaweza kuingia ndani akakati in, anaenda wide, si ndio eh? Anaweza kufanya turn, anafanya hesitation namna hii, ana uwezo wa kufanya vitu vingi sana, anapiga through balls, anapiga pinpoint, mtundu. Umeelewa? Yaani yule amechangamka kuliko Ahoua, ila Ahoua yuko makini sana kuliko Mpanzu. Hapa naeleweka? Clinical, yani Ahoua ni smart. Hajachangamka kama Mpanzu. Mpanzu mchangamfu sana, akikop vizuri. Hata sababu hata Pacome alistruggle sana kuingia kwenye kikosi cha Gamondi. It wasn't an easy. Alistruggle sana taratibu ndo akaja kuingia kwenye kikosi. Haikuwa rahisi tu moja kwa moja Pacome kuingia kwenye kikosi cha Gamondi. Alistruggle kwa sababu aendelee kukop na wenzie, sababu wenzie wanacheza kitimu zaidi, yeye yuko individual zaidi. Au uone hilo kwa Mpanzu. Mpanzu ni yule anakwenda anakwenda na ikikubali ile umkabi mtu kama yule. Kina Bernard Morrison nimekutajia, kina Emmanuel Okwi, sio watu wa kucheza na wenzao sana, ni watu ambao wana vitu wao, ukiwapa mpira na tija ya kuwajua wenzie zaidi. Mtu
Tushift kwa CAF Champions League, Young Africans ana kibarua dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kuna kauli yako moja ulisema Young Africans akicheza vizuri na TP Englebert Mazembe na kupata matokeo itakuwa mechi rahisi sana kwa Ibenge. Unaliona hilo kwenda kutokea
fomu aliyoonyesha Yanga Afrika kwa michezo mitatu minne kwenye ligi, na tulivyozungumza hapa mara ya mwisho nikasema akicheza vizuri dhidi ya Mazembe sio tu kwa kupata magoli na performance uwanjani tuione ile flow. Mimi kwangu naamini Al Hilal Omdurman anatakiwa afungwe, tena afungwe kuliko alivyofungwa Mazembe.
kwa Yanga hii?
Narudia tena, kwa sababu Yanga wanatengeneza timu bora na sio kikosi bora. Yaani sitaki excuse sijui kakosekana nani. Kwa fomu aliyoionyesha kwenye ligi michezo minne mitano, wakaenda nayo hiyo mpaka mchezo ule wa klabu bingwa wa awali first leg dhidi ya Mazembe wakapata sare. Ile flow walokuja kuionyesha na Mazembe Januari 4, 2025 pale Benjamin Stadium, ile flow na uwezo wao wa kupachika magoli walivyoendelea kumakinika, wachezaji wengi ambao walikuwa wameanza kuzorota, urejeo wa Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka, na nauamini Diarra ameendelea kugain ile match fitness yake na confidence na wenzie. Sio tu Al Hilal afungwe, anatakiwa afungwe zaidi alivyofanywa Mazembe. Inaweza likawa goli moja, lakini nione performance.
Ya Young Africans.
Yes. Bila mashaka. Yaani Al Hilal wala hata kuja kujichosha hiyo mechi. Kwa hiyo ni advantage pia kwa Yanga.
Pengine kwa Young Africans kuna utatu mtakatifu pale, kuna Mzize, kuna Pacome, kuna Dube. Kwenye magoli ambayo Young Africans amehusika takriban magoli 19 kwenye mechi 15. Wenyewe wamechangia goli 14 utatu
Katika michezo mingapi wao wamechangia 14?
kwenye michezo mitano.
Wamechangia goli ngapi? Watu wangapi? Mweke Chama hapo, hizo zingefika 20. Chama, calmness. Unakumbuka ile pasi aliyopewa Aziz Ki ile through ball ile na Aucho? Jinja Maestro, daktari.
Mungu, hakuna binadamu kwenye ligi yetu hii kwa miaka 6 mfululizo aliyekuwa na uwezo wa kuwa na utulivu karibu na goli katika nchi hii kama Clatous Chota Chama. Calmness, exposure, experience, uwezo wa kufanya finishing, anapiga mashuti, anapiga free kicks, ana uwezo wa kupiga pasi kali mno. Yani kayafanya haya nenda rudi 4, 6 years consecutively kabla hajaondoka kwenda Berkane. Kwa kwangu mimi anatakiwa Al Hilal Omdurman ya Ibenge sio tu itoe alama 3 kwa Yanga, inatakiwa pia ipigiwe soka safi
Kichapo kizito.
kabisa. Yani timu ambayo haina kwao inatakiwa ijue kabisa kweli kuna thamani ya kuwa na kwetu.
Young Africans wakaionyesha
Na wakishindwa Yanga basi sio klabu kubwa.
wakishinda kumfunga
Sio klabu kubwa, wanaendelea na wao kujitafuta. Kama wanataka kuleta ukubwa, kuna pahala walitetereka. Unajua msimu huu ulivyokuwa unaanza hatukuwaza Yanga angeweza struggle kwenye group stage. We didn't think about it kabisa, ila fomu yao ndio ilianza kuleta matetere haya yote haya. We good. Sasa kwa sababu tuliamini uwezo wameshaanza kuwa nao na wanaendelea kuwa na mwendelezo mzuri. Tuliona alichokifanya dhidi ya comeback dhidi ya Azam zile chuma 4-1. Tulikuwa na doubt sisi kuona kwamba Yanga angeweza kufanya vizuri kwenye group stage.
ulikuwa hamna doubt.
Yes, so wanaamini wamerejea kwenye ubora wao. Show us.
Pengine hapo hapo kwa goalkeeper Diarra, hususan safu ya ulinzi ya Young Africans kwenye michezo yote ya klabu bingwa wameonekana kuruhusu goli, na mchezo ambao wametoka kucheza na TP Englebert Mazembe, watu wengi walidoubt sana kwa nini mwalimu asingempa game Msheri, maana yake ametoka kucheza michezo ya ligi michezo miwili hajaruhusu, akampa Djigui Diarra. Kama kuna ile energy ya Diarra imepungua hivi kwa sasa hivi.
Kote ulimwenguni, kote class ndo huwa inauza kwanza. And that's why you guys are here. Mimi sina form, mimi na class. 3 years consecutive mwendelezo pia. Umeelewa eh? So atakuwa kocha wa ajabu angeruhusu form ikaamue kumweka nje class. Kwa kocha alichokifanya kilikuwa ni sahihi, kunahitajika ukubwa. Unazungumzia mtu ambaye kwa misimu mitatu anagombania tuzo ya kipa bora Afrika against mtu ambaye hajawahi kuwa man of the match kwenye big match yoyote. Tumheshimu Diarra jamani. Diarra ni ngazi za kina, kwa sababu tu hayupo Afrika, kina yule Onana, kina Williamson, sijui Williams yule wa Mamelodi, ndio watu ambao wanagombania nao tuzo jamani, ndio daraja hilo. Hasa Msheri alishawahi kuwa kipa bora namba 3 hapa Tanzania. Sasa kwa class always itakuwa juu ya form. Kwa hiyo ilikuwa lazima Diarra aanze. Diarra ana uwezo kumwambia Baka umekosea, nenda pale pale, usiende. Uongozi, timu yote inahitaji leadership eneo la ulinzi, leadership eneo la kati na leadership eneo la mbele. That's why kuna Diarra anashirikiana na Aucho katikati, alafu mbele lazima kuwe na mtu pia anafanya uongozi wa design hiyo. Yes.
Lakini hapo hapo kwa Young Africans wanaenda kucheza na Al Hilal Omdurman, ambapo kwenye michezo yote ana probability ya kukupa goli, na Young Africans kwenye michezo yote ana probability ya kufungwa, kuruhusu nyavu zake kutikiswa. Unaiona Young Africans kuna sehemu hivi inabidi imarishe haraka sana.
Wajerumani walivyo kwenye mitaala yao sio watu wanaodominate soka. Wao uwezo wao ni kukuzuia wewe kwa kukufunga nyingi. Kwa hiyo ukifunga 6 wao watakufunga 40. Kwa hiyo wasijaribu wala wakatafuta 2, zitakuwa ni 4 au 5. Hapa nimeeleweka vizuri? Ndio maana Bayern anashindaga 9-3, Dortmund anashindaga 5-2, au Bayern anaweza akatanguliwa 3 afu akafanya comeback akashinda 5 dakika mpaka ya 90. So wao Wajerumani hawajidhatiti sana kwenye eneo la ulinzi. Wanajidhatiti sana kuhakikisha wana uwezo kuwa clinical kwenye kuzitumia nafasi kwa kasi mno. Yaani hujacheua wa, hujapiga banja wa, hujatema mate wazungu, hujafanya hii, yani wao wanakuja tu. Ni German program zao ziko hivyo. Always timu za kike, za wanawake, kwa maana za wanawake, za watoto na za wakubwa pia. Yes.
Pengine tuchagize hapo kwa kiwango ambacho anachokionyesha Waridi Mzize. Afisa habari wa Young Africans alisema katika miongoni timu ambazo zinaisumbua sana Young Africans ni Wydad wakitaka huduma. Kile ambacho anachokionyesha ndio maana Wydad wanakuwa wasumbufu sana kwenye email ya Young Africans.
Always potential ni zawadi kwa Mwenyezi Mungu.
Na ukiweza always wanazungumza kipaji huwa kinatunzwa na juhudi. Ukiwa na potential, yani una zawadi hiyo alafu una juhudi, lazima wenye maso watamani hiyo mali. Tuliona Sako aliondoka Simba, tuliona Jose Luis Miquissone alichukuliwa Simba. Zote zile zilikuwa ni potential ambazo zinaonekana na watu wenye muscles, umeelewa eh? So Mzize lazima watu wenye muscles za fedha lazima watajitutumua kumuhitaji huduma yake. Ana height nzuri ya kimpira, misuli imeachia, ana ubavu, si ndio? Ana pace, we got, ana yuko na energy nzuri, anapiga nje ya box, ana tap in, ana uwezo wa kuruka kupiga vichwa, ana hesitate, anaenda kushoto, anaenda kulia. We got, anapiga yani anafanya kila kitu ambacho mshambuliaji anapaswa kuwa nacho, kwa sababu vizuri pia ni mchezaji ambaye ni mshambuliaji bora, sio mfungaji bora. Kwa wachezaji wa kisasa wanatakiwa wawe washambuliaji bora, yes.
Lakini hapo hapo wachezaji wengi wakienda kwenye nchi za kaskazini viwango vyao vina drop sana. Namzungumzia Luis Jose Miquissone alipotoka Simba alikuwa na form nzuri sana. Ameenda Al Ahly akapoteana kule mpaka akarudi Simba Sport Club. Hii kwa Mzize kama akienda Wydad huoni kumletea madhara hivi kwenye kiwango chake ambacho
Kwani tusizungumzie wale ambao walifanikiwa zaidi, ambao ni Watanzania? Tunaye huko mwaka wa 5 mfululizo zaidi ya klabu 4 ambaye ni Midimau Mkami Ninja, lakini ameenda huko Msuva, alianzia nini huku chini akapanda mpaka akafika Wydad na aliwadai almost mabilioni ya fedha. So kwangu mimi nikae positively zaidi, nisikae kwenye negative zaidi, kwa sababu hata Aucho huko alicheza Misri. We good. Kwa kutaka kusema wale waliofanikiwa, ngoja tukae humo. Vipi kuhusiana na uhitaji wao sasa? Kwani Mayele vipi, amefeli amefaulu?
Faulu mpaka sasa hivi.
Mayele na Mzize nani mkubwa? Nani ana energy anayokuahidi na miaka 7 mbele ya kwenda kufanya vizuri? Atajifunza kama ana mapungufu. Kwa kwangu mimi siamini Mzize anaweza kafeli. Kitachoenda kumfelisha ni juhudi zake. Narudia tena, kipaji huwa kinabebwa na juhudi zaidi, ndio ulinzi thabiti. Na ndio maana Cristiano Ronaldo ndio binadamu anayefuatiliwa zaidi, binadamu anayepata fedha zaidi, kawatoa watu wote, ilikuwa michezo yote ndio inaongoza huko ndondi, sijui nini nini, kukaa kwenye utajiri. Cristiano amekaa pale na ni football. Basketball kina LeBron James wako chini huko. Huko baba, tuanze upya.
Pengine hapo tumalize. Young Africans, karata yako kwenye mchezo wao dhidi ya Al Hilal. Karata yako.
Alama 3 Yanga ana uwezo wa kuzipata. Akizikosa amewaangusha Watanzania, hususan raia namba 1 wa nchi hii ambao tunafahamu tuna goli la mama. Ile yote ni motisha kuhakikisha tunawasupport. Na mimi hapa kazi yangu, mimi siwezi kuwa against, never. Kuna ushabiki huko tabaki wa mambo yao ya Simba na Uyanga, lakini mimi kama mdau wa soka nipo kwenye tasnia ya habari, natakiwa ni support jitihada za nchi. Nataka Yanga ipate ushindi wa alama 3. Wakishindwa wametuangusha, sitaumia sana kwa sababu itakuwa wameamua wao wenyewe, lakini wakitaka kutupatisha alama 3 wa Tanzania inawezekana, watawafurahisha zaidi klabu yao, uongozi wao. Hersi of course anajitahidi sana kuhakikisha timu inasimama, na naamini kiu walionayo wachezaji hawa kutaka kuprove kwamba sio kwamba walikuwa wamekwisha, ila kuna pahala palikuwa hapako sawa. Watafanya juhudi na watapata alama 3 inshallah.
Pengine Young Africans asipoenda robo finali kuna mtu wa kulaumiwa?
No way. Itakuwa tu kwa sababu kama uongozi ulireact haraka kumuondoa Gamondi, na reaction yao imeonyesha walau kuna pahala wanafanya vizuri, si ndivyo? Kwa hiyo itaonekana tu basi imeshindikana, family life wanasema, si ndivyo? Let's wait for another year, na ana uhakika hawatarudia makosa ambayo wameyafanya mwaka huu. Barikiwe sana.